Al Kheri Online TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi kama kiongozi na amiri kutoka mkoa wa Ruvuma, tuna machache ya kushare na mkutano katika mkutano mkuu. Aidha, kama ilivyokuwa katika mikoa mingine, changamoto ambazo tunazipata ni kwamba Ruvuma tumehuisha tawi tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka jana. Lakini kabla ya hapo awali ilikuwepo, tulianzisha tawi ilikuwa mwaka 2013, lakini kutokana na changamoto za viongozi ambao wanakuwa wanahamishwa, kwa sababu wengi ni watumishi kama tunavyofahamu. Sasa mtumishi ambaye anakuwa active katika mkoa fulani, shughuli unakuta zinakwenda, lakini kwa bahati mbaya ikitokea yule ambaye alikuwa ni kiongozi anasimamia haya maswala akihamishwa, basi na maswala yanakuwa, harakati zinakuwa zinakatika. Lakini alhamdulillah 2022 tumefufua tena upya na tumefanya mikakati mbalimbali. Kwanza tumeanza kuchagua uongozi katika ngazi za wilaya. Katika wilaya zote sita zina viongozi, na kusudia Nyasa, Mbinga, Songea mjini, Tunduru, Madaba pamoja na Namtumbo. Kwa hiyo maeneo yote haya yana viongozi alhamdulillah. Na kazi ambazo tumezifanya kwa muda mfupi huu ni kwamba tumeweza kuhamasisha wanachama. Mpaka sasa tumeweza fanikiwa kuweza kuwarejista wanachama 38. Hawa ni wanachama ambao tayari wameshajaza fomu, lakini hasa ni kwa manispaa. Huku kwingine bado ni viongozi tu ndio wamekuwa registered. Lakini kazi nyingine ambayo tumeweza kuifanya ni kutengeneza vitabu vya risiti. Kabla ya hapo hakukuwa na vitabu vya risiti, kwa hiyo tumefanikiwa kutengeneza kitabu cha risiti ili watu ambao watakuwa wanatoa michango yao wawe registered na kupewa risiti. Lakini pia tuna mpango wa kufungua akaunti ya TAMPRO mkoa wa Ruvuma, na tulikwama hapa kidogo katikati hapa nyaraka, kuna baadhi ya dokumenti zilichelewa kutufikia, lakini kwa kutumia uwepo wangu mimi hapa nimebahatika kupata dokumenti ambazo zitatufanya tuweze kufungua akaunti. Kwa hiyo hiyo ni harakati ambazo tumezifanya. Lakini pia tunaendesha tuition program. Tumeendesha tuition program katika kipindi hiki cha likizo katika msikiti mmoja ambao unapatikana Masjid Al-Aqsa huko Msamala Madizini. Kwa hiyo kuna tuition iliendelea wakati wa likizo, na lakini pia kutembelea baadhi ya vyuo vya kati. Viongozi tumeweza kufanya kazi hiyo, kutembelea baadhi ya vyuo vya kati. Sisi pale Songea tuna VETA, tumeweza kwenda pale na kujaribu kuwahamasisha kwamba kuwaeleza pia TAMPRO ni nini, na kwa bahati mbaya unakuta watu wengi sana hawaielewi TAMPRO. Kwa hiyo unafanya kazi ya kujaribu kuwaelekeza kwamba TAMPRO ni nini na ina malengo gani na mambo gani ambayo mnaweza mkanufaika nyie kama vijana, lakini pia kama wataalamu wa Kiislamu. Alhamdulillah, nimebahatika kutembea katika vyuo viwili. Nimetembelea chuo cha VETA Songea, lakini pia nimetembelea chuo cha afya pale Songea, na nimejiwekea utaratibu kwamba nitaendelea kutembelea vyuo vingine katika level hizo za kati. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tumeyafanya. Lakini niseme mafanikio kidogo. Mafanikio ambayo tumeyapata kama nilivyoeleza kwamba tumeweza kupata uongozi katika maeneo yote hayo. Ukienda Tunduru kuna kiongozi, lakini ukienda Madaba wapo viongozi na maeneo mengine kama nilivyoweza kuyasaiti. Na pia tumefanikiwa kuendesha hiyo tuition program, lakini pia tumefanikiwa pia kuweza kutuma mtumishi na mwakilishi kutoka mkoa wetu. Naamini mikoa ni mingi, lakini Bado wanaTAMPRO wenzetu hawaweza kufanikiwa kufika. Kwa hiyo hiyo pia sisi tunaiona kwamba ni mafanikio. Lakini changamoto ni kama tulivyoelezwa makao makuu, ni kwamba swala la utoaji limekuwa ni changamoto kubwa, na ukweli linaturudisha nyuma katika kufanya harakati nyingi ambazo tuna mipango mingi, lakini kutokana na kuto kuwepo na hiyo rasilimali fedha bado watu tunaendelea kukwama. Na kuna baadhi ya watu unakuta ana kipato kizuri tu, lakini ukimwendea bado hataki kutoa ushirikiano. Kwa hizo ndio changamoto kubwa. Lakini tatu ni hamasa. Hamasa imekuwa ndogo kwa wataalamu wa Kiislamu, na hili nafikiri wote tujaribu kuona kwamba njia gani tuweze kutumia, kwa sababu awali tulifungua group la WhatsApp. Baada ya kufungua grupu tukawa tuna share baadhi ya mambo, na ukituma group labda kwamba sasa jamani, tunatakiwa tujaze form, tu register, tufanye registration ya kwa utaratibu ambao unafahamika, ili hata mtu yoyote mgeni akija tumpe faili kwamba hawa ndio wanachama ambao wako registered. Tukaendelea kwa muda mrefu kwenye grupu, bado hatukuona mafanikio. Yaani hakuna mtu hata mmoja aliwahi kunipigia simu kwamba sasa bwana, mimi napatikana sehemu fulani, njoo uweze kuniletea form niweze kuregister. Sasa kutokana na ugumu huo, mimi nilichokifanya sasa, kwa sababu mimi professional ni mwalimu, nimekuwa sasa nikianza kutembelea shule moja baada ya nyingine, na ukweli nimepata mafanikio. Ukikutana naye, bwana, mimi ni amiri wa TAMPRO Ruvuma na kazi zetu ni 1 2 3, na tupo katika zoezi mchakato wa kuweza kurejista wanachama. Hapo sasa ndo kwamba nina fomu hapa na kuomba nikujazie, ujaze fomu. Kama utakuwa na nafasi niisubiri, au kama namna gani mimi niondoke, nitakuja tena kuifuata fomu. Hapo ndo nimeona sasa imeanza zoezi kufanikiwa, lakini kwa kutumia WhatsApp tu peke yake bado response imekuwa ndogo. Kwa hiyo kwa ufupi, hizo ndo changamoto ambazo tunazipata katika mkoa wa Ruvuma. Alhamdulillah, nashukuru. Asanteni kwa kunisikiliza.
Unaangalia Al Kheri Online TV.